Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zuena Athmani Bushiri, mbunge wa Viti Maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu la kuunganisha umeme kwenye minara ya mawasiliano ya simu nchini ikiwemo ile iliyojengwa kwa ruzuku ya serikali ni jukumu la watoa huduma. Hii ni pamoja na gharama za kuunganisha umeme na kuendesha minara husika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kusimamia huduma za mawasiliano nchini kwa kuhakikisha huduma zinazotolewa zinakidhi matakwa ya leseni zilizotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Bushiri.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa katika wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro kuna kata ambazo hazina mawasiliano mpaka wananchi wapande juu ya miti ndio wapate mawasiliano, na kata hizo zina changamoto ya kuvamiwa na tembo mara kwa mara. Je, nini kauli ya serikali ya kuwasaidia wananchi hao kupata mawasiliano ili wanapopata matatizo waweze kutoa taarifa? Swali langu la pili, je, ni lini serikali itadhibiti wizi wa fedha za wananchi kwa kupitia simu, kwa kuwa tatizo hili limekuwa ni changamoto kubwa sana katika nchi hii? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zuena Athmani Bushiri, mbunge viti maalum Kilimanjaro kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Zuena kwa kazi kubwa ya kuwatetea wana Kilimanjaro katika masuala ya mawasiliano. Mheshimiwa Zuena alifanya ziara katika tarafa ya Jipendae na akatujulisha serikali na tukapokea malalamiko hayo ambayo ni changamoto na serikali tukaifanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kata ambazo Mheshimiwa Zuena amezitaja, kata ya Kwakoa, Kilya, Tohola pamoja na kata ya Kibisini tayari zimeingizwa kwenye utaratibu wa kupatiwa huduma ya mawasiliano. Lakini katika eneo ambalo linaenda katika lango la hifadhi ya Mkomazi pia na yenyewe serikali inatarajia kuingia mkataba na TTCL ili iweze kufikisha huduma ya mawasiliano katika eneo hilo. Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali haiwezi kupuuza malalamiko ya wananchi. Swala la wizi kwenye masuala ya simu na fedha za wananchi katika mitandao ya simu, nipende kusema jambo moja Mheshimiwa Naibu Spika. Huduma ya mawasiliano ina wadau watatu. Tuna watoa huduma, tuna watumiaji wa huduma na kuna serikali. Serikali kazi yake ni kuhakikisha kwamba watoa huduma wanatoa huduma katika mazingira rafiki, lakini na watumiaji wa huduma wanapata huduma ambayo inaendana na haki ambazo wanazitumia. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa maelekezo kwa TCRA kufanyia kazi malalamiko ya wananchi ili kujiridhisha na changamoto jinsi ambavyo ilivyo na kuhakikisha kwamba tunatoa majibu kwa wananchi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa.